Mambo bado ni mazito kwa upande wa Haji Sunday Manara pamoja na aliyekuwa mkewe Bibi Rushaina, kwamba amemchukulia Haji Manara kiasi cha shilingi milioni 39, shilingi milioni 39 za Kitanzania. Kasolo 1 million iwe milioni 40. Bibie bana kapita nazo kutoka kwenye akaunti ya Haji Sunday Manara. Basi nitakujuza mengi kutoka hapa hapa Hot Chamber. As you know, hii imekuwa ni wiki ya kurushiana maneno vijembe, na nikusogezea pia juzi story ya Haji Manara mara baada ya kuvujisha baadhi ya connection, baadhi ya text jumbe ambazo aliwahi kuwa anazungumza na bibia Rushaina miaka ya nyuma huko. Moja kati ya hiyo jumbe ambayo Haji katuvujishia jana ni pamoja na namna ambavyo bibia Rushaina alimtafuta Haji kwa maana ya kumwomba msaada ili aweze kuisaidia familia yake kidogo kujikwamua, unajua mambo ya riziki. Na nilikusomea vizuri sana kupitia hapa hapa Hot Chamber. So I believe kama upo karibu na Chamara 1 basi utakuwa ulipata vizuri hiyo hapo. Leo bana tuko na hii hapa, unabidi unisikilize pia kwa makini. Mimi mara baada ya kumalizana na hii jumbe hapo tena ndikia kile ambacho utakuwa nacho saa hii hapa kutokea pote ambapo enjoy kuitazama Hot Chamber. Hii hapa ni Fresh Weekend na mimi nitakuwa na enjoy sana sana tu kwa kuitazama Hot Chamber. Basi nisikilize pia kwa makini ili tuweze kuwakana sawa baada ya hili kesi ambalo linaendelea mpaka sasa hivi kwa upande wa Haji Sunday Manara. Bana, tumeambiwa kwamba mke wa Manara, aliyekuwa mke wa Manara, anadaiwa kuiba dola milioni 17 kutoka kwenye akaunti ya Manara. Anasema wake wote wa Haji Manara huwa wana password za akaunti yake ya benki. Mke mmoja wakati akiwa Dubai na Manara inadaiwa aliiba dola hizo hapo milioni 17. Okay, da noma sana. Okay, sawa, ambazo ukizileta kwenye pesa za madafu za Kitanzania unapata shilingi milioni 39 za Kitanzania. Hizi pesa ndizo zilizofanya kipindi amekosana na Haji Manara abaki Dubai na bwana wake Mnigeria. Mke huyo baada ya kugundua kwamba Manara ameshtukia mchezo aliofanya na anafuatilia hili swala, ameamua aondoke Tanzania. Jana ameelekea Dubai, inasemekana ameenda kwa bwana wake Mnigeria. Mambo mazito haya bana. Da. Sio kesi bana. Imeendelea pia hapo chini ujumbe unasema utapeli alioufanya mke wa Manara unafuatiliwa kwa karibu mno na akipatikana na hatia atafikishwa kwenye vyombo vya dola. Unaifahamu dola bana, inaga mkono mfupi hata siku moja. Sasa hii ni story ambayo tumekuwa tukisikia hapa katikati sana tu kuhusiana na baadhi ya hizi tuhuma kwamba ipo namna, lakini pia ni story ambazo tumekuwa tukiendelea kusubiri namna ambavyo zitathibitishwa na Bwana Haji mwenyewe kama zina ukweli ndani yake. Ni kweli mrembo bibie Rushaina alimpiga kiasi cha milioni 39. Kama ni kweli milioni 39 zimepigwa, basi tutajua kupitia hapa hapa Hot Chamber, lakini kama ni story pia tumepigwa, ni lengo tu la kumchafua mrembo, basi tutawekana sawa pia kupitia hapa hapa Hot Chamber. Lakini mpaka sasa hivi tunaambiwa Bwana Bugatti Eli kapigwa hiyo milioni 39. Da, bana, moja kati ya jambo zito ni kuitamka hii 39. Hivyo yani. Sasa mimi na wewe tuendelee kusubiri tuone kitu gani ambacho kitajiri, kwa sababu time bado tunayo. Bado tunayo time, so hivi ndivyo vitu vinavyokwenda mpaka sasa hivi. Unafikiri kutakuwa kuna usalama kiasi gani kama kweli bibie atapatikana na hatia? Je, Bwana Haji Sunday Manara ataweza pia kumsamehe bibie? Jana nimeona moja kati ya interview, Haji anasema kiukweli alioa shetani. Anasema alioa shetani, alikuwa hajui kama ameoa shetani bana, yeye alijua ameoa mtu. Yeye anasema kiukweli mimi nilioa shetani. Oi, noma sana kwenye maisha bana. Na kuacha na hii hapa, anasema kosea vyote, kosea vyote, lakini usikosee kitu kinaitwa mke wa kuoa. Unaweza ukaona dunia chungu, watu wanajiua ise. Lakini pia kwa girls, jichanganyeni sana, lakini usikosee mwanaume wa kuolewa naye.
Hii hapa pia ichukueni kwa upande wenu, inaweza kawasaidia baadaye. Hifadhini maneno yangu. Sasa hii hapa mimi na sign out, ikiwa ni weekend na ni mwezi wa makopa kopa, mimi naanza nao fresh kabisa. So stay tuned, don't go anywhere. Hii hapa ni Chemba, mimi naitwa Samba, mpaka baadaye.